Basi jama, tunakupeleka moja kwa moja +254 Kenya kwa Tanasha Donna, na leo tuko na kipenzi chetu anaitwa Naseeb JR. Bana wewe, noma sana. Huyu ni moja kati ya vipenzi vya Watanzania, licha ya kuwa mtoto kipenzi na mtoto ambaye anapendwa sana na Diamond Platnumz, lakini ukijaribu pia kufuatilia utagundua Watanzania wengi tuna enjoy sana kumtazama, na pale ambapo tunapewa nafasi ya kukutana na picha ama video za kijana wetu huyu hapa anaitwa Naseeb JR au vipi bwana? Ni mtoto ambaye anatajwa kuwa pacha wa Diamond Platnumz. Sijui inaeleweka pia kwenye hili. Sasa jana mida fulani hivi jioni jioni tumeenjoy na hili, na nikujuze tutafahamu mambo mengi sana leo kutokea +254 Kenya kwa Tanasha Donna. Mara baada ya sisi hapa kusogezewa hii video clip, kijana wetu bwana akiwa anaweka muonekano wake sawa hivi, moja kati ya handsome boy ambao wanatajwa kutokea kwenye familia ya bwana Diamond Platnumz. Bana hivi Simba huenda utoto wake alikuwa hivi, kwa sababu moja kati ya picha zake ambazo tumeipata nafasi pia kuzitazama enzi za udogo wake bana, jamaa alikuwa mzee wa kutupia pia bana, yale mavesti nini, japo life ilikuwa so vile lakini alikuwa so mtu ambaye anapenda kukaa kinyonge. So wanasema maji hufuata mkondo au vipi vipi. Wakati mimi nakujuza pia mambo kibao, unaweza kaniandikia pia ujumbe wako kupitia press ambayo ni hapo down, press imeandikwa comment, click zeni twende sawa. Si tumeianza weekend kihivi leo ikiwa ni furaha day, Friday fulani hivi safi kabisa, lakini tumeianza na tabasamu poa kwa sababu kijana wetu kutokea +254 Kenya ana tabasamu zuri kabisa na kila kitu kinaenda poa kwa upande wake. Sasa kumekuwa wakati kuna baadhi ya vijimambo vinaendelea kwa upande wa mwenzetu hapa Bongo Tanzania wa kuitwa Hamisa Mobetto. Kwa upande wa pili ni bata tu, moja kati ya wanawake wa Diamond Platnumz bana ambao hawajawahi kupitia kabisa kasumba ya vitu vya DNA, maybe watu kuleta leta hivi story na nini kuhusu mfanano. Basi Tanasha bana amekurabata sana. Alafu mimi nimekuwa najiuliza pia maswali mengi, vili kwaje yani Diamond Platnumz kaachana na Tanasha, mwanamke ambaye alikuaminisha sana, lakini alikupa kitu roho inapenda, au vipi? Nillan bana ni moja kati ya kijana da I think noma sana kutokea South Africa kwa Zari the Boss Lady, mtoto mwingine wa kiume wa Diamond Platnumz. Lakini pia tuko na Dylan, ni moja pia kati ya vijana ambao ni watoto wa Diamond Platnumz kutoka kwa Hamisa Mobetto. So hao ni watoto wote wa Diamond Platnumz wa kiume, lakini wapo na Tom Kaka huyu hapa, yeye anaitwa Naseeb JR kama nilivyokujuza, mtoto ambaye ukimtazama amekuwa ni Diamond Platnumz mtupu. Nimekutajia hawa wawili kwa sababu ni watoto ambao wana sifa tofauti na Nila, na Nasib, kwa sababu ukirudi kwa upande wa Nillan pia kumwahi kwa story baadhi juu ya kufanana kwake na marehemu Ivani, namna ambavyo kidogo watu wamekuwa wakirelate hizo story kwamba kuna time amekuwa akifanana fanana naye hivi. Ukirudi kwa upande wa Dylan pia unakumbuka na unajua kile ambacho kinaendelea, amekuwa akifananishwa na Billnass na zimewahi tokea story pia hapo katikati na mambo ya DNA vimeenda viral sana. Lakini nakurudisha kwenye story hii ya kipenzi cha kijana wetu huyu ambaye tumefurahi pia leo of course kumuona akiwa na tabasamu mwanana kabisa, ananenepa fresh kabisa. Na Tanasha Donna sasa hivi bana hajawahi kabisa kulalamika kuhusu matunzo na ya huyo mtoto. Hajawahi kabisa. Hii inaonyesha kwamba baba bwana anaupiga mwingi sana. Pongezi nyingi pia zimwende Diamond Platnumz popote alipo. Leo mimi nimejikuta na smile tu baada ya kutazama hii video ya huyu kijana hapa, nikasema Simba bana sio akimwangalia mtoto anajisikiaje. Lakini pia nimeona Mama Dangote ameshare pale kwenye Instagram yake video hii akiwa anafurahi kabisa na ameandika pale Mr. Tom Kaka, mwenyewe anamuitaga hivyo. Mimi nafikiri Mama Dangote pia ana enjoy sana tu akitazama hii clip ya huyu mtoto kwa sababu pacha moja mzuri sana bwana Simba. Tunachokisubiri sasa hivi ni Tanasha kumleta Naseeb JR Tanzania, kama vile ambavyo huaga anafanya Zari the Boss Lady, japo watu wanasema Zari bana ni kama anapenda sana kuja kuonana na Simba, bwana Tanasha haji.
Bana, moja kati ya jambo zuri ambalo Tanasha Donna pia anatunyima sisi ni kutubania kumuonyesha huyu mtoto mara nyingi. Yaani leo tumemuona, lakini huenda tutasubiri miezi kadhaa ipite hapo mbele, then tutakuja kuonyeshwa kwa mara nyingine tena. So mimi na wewe tusubiri kwa hamu tena kuja kumuona. Ila kwa leo enjoy kwa niaba ya Tanasha Donna, hii ni Hot Chamber. Unatazama mzigo kutokea +254 Kenya. Sasa kumbe nini? Acha mimi ni sign out. Leo hatuna baya. Nimekwambia leo ni furaha day, so mimi na inabidi tu enjoy tu, hatuna mengi.
Touch of Register.